Waandishi wa habari, habari ya mchana. Nadhani tupo hapa kwa ajili ya kuitambulisha ligi ya Mheshimiwa Mbunge Godfrey Kasekenya Msongwe ambaye ni naibu waziri wa ujenzi. Ligi hii kimsingi imepangwa kufanyika kutoka ngazi ya vijiji ndani ya jimbo la Ileje, tukianza na tarafa ya Bundali na tarafa ya Bulambya, ambako michezo itachezwa kutoka ngazi ya vijiji na mabingwa kutoka hizo tarafa kati ya Bundali na Bulambya watakutana kwa maana ya mechi ya fainali ambayo uwanja tutakubaliana uwanja ambao utatumika na fainali tunategemea iwe tarehe 16 mwezi wa 11 ndio itakuwa fainali. Katika ligi hiyo ambayo imeanza toka tarehe 24 katika maeneo mbalimbali kwa kata kwa upande wa Bundali na Bulambya inaendelea na mapokeo na mwitikio kwa wananchi ni mkubwa, timu zimejiandaa vizuri, na sisi kama viongozi wa chama cha mpira wilaya ya Ileje tunampongeza sana na kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuona tija ya vijana wake kuweza kucheza mpira. Vijana wamejitokeza kwa maana ya ligi hii ameweka kipekee. Ligi hii ni bure, haina kiingilio, haina mchango wowote. Kikubwa ametaka watu wacheze wapate zawadi. Zawadi zimeanza kutoka ngazi ya vijiji kama nilivyosema awali. Ngazi ya kijiji, bingwa wa kijiji atapata zawadi ya mpira mmoja. Bingwa wa kijiji kwa maana watacheza ngazi ya kijiji, hata kama kuna timu 20 watacheza, watatoana, tutampata bingwa mmoja. Kama kijiji kina timu moja, huyo ndio bingwa wa mashindano hayo ambaye atajinyakulia zawadi ya mpira. Wakitoka hapo watakuja ngazi ya kata kushindana. Kama kata na vijiji vinne, maana yake watakwenda moja kwa moja hatua ya nusu fainali, na bingwa atajipatia shilingi 200,000 na seti ya jezi. Kutoka mabingwa wa kata wakishapatikana, tumegawa katika kanda. Kwa upande wa Bundali kuna kanda ambazo zimegawika, watakaocheza watoane wao kwa wao, tumpate bingwa mmoja, na upande wa Bulambya hivyo hivyo tumegawa katika kanda tatu ambazo itakuwa ni vituo watacheza, tuwapate mabingwa, then watacheza kwa mfumo wa ligi, tumpate mmoja ambao ndio watashindana kuja kuwa mabingwa wa wilaya, na bingwa wa wilaya anatarajiwa kupata zawadi ya kikombe na fedha taslimu 1,500,000 atapata na mpira mmoja. Baada ya hapo, lakini bingwa wa tarafa yeye atakuwa na zawadi tu ya seti ya jezi, atapata na shilingi 1 milioni. Umeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo kimsingi ligi hii imepokelewa vizuri na mheshimiwa mbunge tunampongeza, na imeanza ni hatua za awali ngazi ya kijiji, lakini mwitikio, mashabiki wanajitokeza viwanjani. Tunategemea ikifika ngazi ya kata itakuwa ni kubwa zaidi ya ilivyoanza awali.